Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi al-mannan al-madhkur bikulli lisan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul akwan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina bi ihsan, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu jalla jalaluhu fi surati al-Qadr, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Sadaqallahu al-azim. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma Mtume Muhammadin, ndugu zanguni, ama hutuba yetu ya leo ina MAUDHUI isemayo kwamba muhimmatu lailatul qadri, umuhimu wa lailatul qadri, wa muhimmatu ashril awakhir, na umuhimu wa kumi la mwisho. Hotuba yetu ya leo ina mambo mawili: umuhimu wa Lailatul Qadr na umuhimu wa hizi siku kumi za mwisho. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Qadr, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Sadaqallahu alazim. Tuyachukue haya maneno, ni maarufu, maneno ambayo ni mashuhur katika sura hii ambayo ni mashuhur hasa katika mwezi huu, ndiyo tutakayokuwa tunaishi nayo leo. Ibadallah, innana nandhuru amamana nara ashrul awakhir min Ramadan. Hakika sote sisi tukitazama mbele yetu basi tunaona kwamba tunaelekea katika kumi la mwisho. Kila atakayeweza kutuliza akili yake alafu na kuangalia mbele, basi hilo ataliona. Au nastaqbil ashrul awakhir min Ramadhan, au tunaweza kusema kwamba ndo tunaelekea katika hiyo ama hizo siku kumi za mwisho, allati inna bulughaha la ni'ma, siku kumi za mwisho ambazo hakika kuzifikia siku hizo ama mwenye kuzifikia siku hizo basi atambue amefika katika siku ambazo zina neema kubwa kabisa. Hivyo basi, auqif nafsak, hebu isimamishe nafsi yako, izindue nafsi yako. Fatasaalu hal fil ashri alula madha anta fa'ilun, alafu iulize nafsi yako nini imefanya katika lile kumi la mwanzo. Kama tunaelekea katika kumi la mwisho hivi sasa, na akili ndiyo zinakubali hivyo, tunaelekea huko, basi izindue nafsi yako hapo ulipo, alafu iulize, we nafsi, lile kumi la mwanzo la mwezi wa Ramadhani umelifanyia nini? Hebu iulize nafsi yako hapo ulipo, umefanyaje katika masala ambayo tumegogotezwa kufanya zaidi katika huu mwezi. Sasa hebu tuiulize nafsi yako katika kumi la mwanzo nimefanya nini? Wa madha anta sani'u fi hadhihi almaghfira. Endelea kuiuliza nafsi yako, na ni jambo gani umetengeneza katika kumi hili la maghfira? Kumi hili la maghfira umeifanyia nini ama umelifanyia nini? Iulize nafsi yako, kana kwamba ndio hivyo tuambizana kwamba wewe hebu jiulize kwamba lile kumi la mwanzo, zile siku kumi za mwanzo umeishije?
Kwa sababu kawaida ya Ramadhani huwa hairudi tena, ikija inaondoka mpaka mwakani. Ina siku 30 ama 29. Kumi la mwanzo limepita, umefanya nini? Ulikuwepo kweli kabisa fitakwa ile la'allakum tattaqun, ulianza kuitekeleza toka kule, na umetengeneza nini katika hili kumi la pili ambalo ni la maghfira? Iulize nafsi yako, alafu ukishapata jawabu, nadhani kila mmoja atakuwa na jawabu lake anachotakikana kutokana na jawabu alilolipata, basi azidishe juhudi. Kama uliharibu kumi la mwanzo na kumi la pili, basi una nafasi katika kumi linalokuja hili kufanya vizuri zaidi, na kama ulifanya vizuri zaidi, basi endeleza zaidi na zaidi, ili mradi uwe mwenye kufikia lengo. Ndugu yangu, atadri thamana alfi shahri ibada? Hivi wajua wewe thamani ya ibada ya miezi 1000? Thamani ya ibada ya miezi 1000 ni thamani kubwa mno ambayo mwanadamu akiipata ama mwanadamu akiifanya, basi huyu anakuwa na nafasi kubwa sana ya kufaulu, kwa sababu miezi 1000 yote ukiwa unashikamana na ibada, miezi 1000 yote una nafasi kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kufaulu. Nasema hivi, tuchukue mfano mmoja. Mfano umepewa miaka 60, mfano ambayo mashuhuri tunaotoa hapa. Miaka 60 uliopewa ndio ya kuishi. Lakini kuna miaka 15 sio ya ibada, ya utoto. Kwanza mwaka mmoja mpaka miaka 15 pale ile pale miaka 14 hupati dhambi. Kwenye mwaka 15 ndio unaanza kuandikiwa sasa. Ile tunaitoa miaka 15. Haya, tukiingia kwa watu wa kulala huku, unaambiwa ukiishi miaka 60 ukilala masaa 8 sawa umelala miaka 20, hiyo ya kulala tu. 15 na 20 miaka 35. Bado hujafanya ibada hapo. Unabakisha miaka 25. Tuna mifano yetu mashuhuri, kuna miaka ile ya kwenye mpira, kwenye vikao vya kahawa, kwenye sijui nini, weka miaka 10. Miaka 45 wastani yote bado hujafanya ibada. Miaka utakayofanya ibada gawanyisha sasa, labda zile dakika 5 mara ile 15 utakuja kupata kwenye miaka 13 ndio umefanya ibada katika miaka 60. Kwa hiyo tukisema unajua thamani ya kufanya ibada miezi 1000, tuna mantiki hiyo. Yaani miezi 1000 hivyo tu. Sio ukajipigia hesabu kwamba eti wewe umezaliwa tumeishi miaka 70 umefanya miaka yote. Kuna ile ya laghawi ndani yake kama hivyo tulioitoa hiyo. Unaweza ukaishi miaka 60 lakini umefanya ibada wewe miaka 5 tu. Iko hivyo. Kwa hiyo thamani ya miezi 1000 ya kufanya ibada ni thamani kubwa, haitakiwi kupuuzwa. Fa'alam, basi tambua ndugu zanguni, almahrumu, mtu mwenye kunyimwa ama mtu aliyezuiliwa, huwa alladhi tastamiru alayhi al-ashr al-awakhir wa huwa dhalimu linafsi, mtu ambaye aliyenyimwa, yani aliyenyimwa khair ni yule ambaye anayeendelea kuto kufanya mambo ya khairi zaidi katika kumi la mwisho, naye huitwa kwamba amedhulumu nafsi yake. Yaani kumi la mwisho litaingia alafu itakuwa si mtu wa kufanya khairi zaidi, basi utakuwa umedhulumu nafsi yako. Wa minal mahrumu, na mtu ambaye pia aliyenyimwa mwingine ukiachana huyo, huwa alladhi yubaddidu awqatahu bi umuri ma yughdibu Allaha wa rasula. Mtu mwingine ni yule ambaye anazibadilisha nyakati zake kwa mambo ambayo yanayomghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Yaani kumi la kwanza limeingia, wewe unafanya mambo yanayomuasi Allah, yanayomchukiza Allah na mtume. Kumi la pili hali kadhalika, mpaka linaingia kumi la tatu bado tuko hivyo. Basi wewe umenyimwa zile kheri, haumo miongoni mwa watu ambao waliokadiriwa hizo kheri. Bal min a'dhamil mahrumin, isipokuwa sasa yule mkubwa kabisa aliyenyimwa kheri, man harma lailatal qadri wa khairuha, ni yule ambaye aliyenyimwa kukutana na Lailatul Qadri na kheri zake, yani zilizomo ndani ya Lailatul Qadri.
Huyu ndio mmoja ama ndio mkubwa wa kunyimwa kheri kubwa kabisa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona kila mwaka unaingia alafu haukutani na Lailatul Qadri, wewe umenyimwa kheri kubwa mno. Kwa hiyo unatakikana sasa, kuanzia sasa unaposikia maneno haya, hebu anza kuivizia Lailatul Qadri. Vizia usiku huu wenye cheo, ili mradi upate kheri, kwa sababu ndani yake kuna kheri nyingi mno, hazihesabiki wala hazitajiki. Ndugu zanguni, qad ruwiya anna rajula labisa silah, imepokewa na jambo hili la hadithiwa na Jibril alayhi salam. Jibril alimshukia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alafu alipomshukia akawa anamwambia mambo haya ya zamani kabla yetu ummati Muhammad. Akamwambia kwamba anna rajula, hakika ya mtu mmoja huko zama zilizopita, we Muhammad, labisa silah, alivaa silaha ama alijiandaa vizuri kabisa, wajahada fi sabilillah alfu shahr, lakini silaha aliyoivaa ama kujiandaa alikojiandaa, makusudio yake ni kwenda jihadi, kwenda kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na alikwenda huko akatumia muda wa miezi 1000. Kumbe kuna mtu bwana, kabla yetu sie, habari hii imeletwa na Jibril kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alijikoki vizuri, alibeba chakula chake, ndio silaha eh? Alibeba chakula chake, akabeba na mali zake, akabeba na baadhi ya vitu kwamba mimi natoka khuruju fi sabilillah, kwenda kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huko Jibril anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu alikaa ndani ya miezi 1000. Miezi 1000 ni takriban, tutumie lugha hii, takriban miaka 83. Sema takriban 80 na wengine wanasema 84 au 83 na kidogo, ndiyo takriban. Huyu mtu alikaa huko kwa muda huo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuyasikia haya, faajaba Rasulullah, akastaajabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akastaajabu sana. Walmuslimuna min dhalika, na Waislamu pia walivyosikia hilo walistaajabu. Jibril alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akastaajabu, na Mtume sasa alipotoka kuwaambia Waislamu, na Waislamu pia walistaajabu. Bwana huyu kidume ametoka ndani ya miezi 1000 kwenda kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala bila kurudi nyumbani. Wakawa wamestaajabu, mshangao mkubwa sana, kwa sababu washazoea muda kadhaa wanarudi katika familia zao. Huyu ametoka ndani ya miezi hiyo 1000, kwa tafsiri yake ndio hiyo miaka 83 na bila kurudi nyumbani. Kuona ni jambo zito mno. Lakini hapa pia Mtume Muhammad baada ya kustaajabu, watamanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ummatihi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitamani sasa jambo hili la huyu kidume aliyepigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya miaka 83. Kwanza alistaajabu Mtume, alafu Mtume pale pale akatamani, yani aliingiwa na wivu ndani ya moyo wake. Wivu gani alioingiwa nao? Faqala, Mtume akasema, ya Rabbi, e Mola wangu wewe, ja'alta ummati aksara al-umami a'mara wa aqalluha a'mala. Ona Mwenyezi Mungu, umejalia umati wangu wewe kwamba una umri mdogo na matendo yao ni machache. Yani kama analalamika, kama anamlilia Allah, anamsikitikia Allah, mtu anakaa huko ndani ya miaka 83, ndio mfano wake wivu aliokuwa na Mtume Muhammad sallam. Miaka 83 anafanya ibada huko, harudi nyumbani, na mwisho siku alafu ndo anarudi. Kinyume chake kwamba hao uliwajalia miaka mingi ya kuishi, alafu uliwajalia kheri nyingi sana. Mimi umati wangu umeujalia miaka michache 60, 70, hata hiyo 83 kufika basi majaliwa mmoja mmoja. Ndio maana yake hapo.
Umejalia umati wangu mimi umri wake kuwa ni mdogo na matendo yake kuwa ni machache. Kwa kama vile anaomba na kuomba ufanye kadha wa kadha wa kadha ya Allah. Fa'atahu Allahu Lailatul Qadri, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akampa huu usiku wenye cheo wa Lailatul Qadri. Baada ya wivu ule kusikia ile story jinsi ilivyokuwa, baada ya hapo mtume akapewa usiku huu wenye cheo. Waqala, na Mwenyezi Mungu akasema kumwambia mtume, Lailatul Qadri, huu usiku wenye cheo, khairul laka wa li ummatika, ni bora kwako na kwa umati wako, min alfi shahri, kuliko hata hiyo miezi 1000. Jahida fiha dhalika arrajulu, aliyotoka jihadi huyo mpiganiaji dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lailatul Qadri ni bora zaidi kuliko na hata huyo ambaye aliyetumia miezi 1000. Yani amilaha, matendo yake ya ndani ya usiku huo wa Lailatul Qadri ni mabora zaidi. Wasiyamiha, na ule mchana wake pia, kile kitendo cha kufunga ule mchana wake wa Lailatul Qadri ni jambo bora mno. Wa qiyamiha, na kisimamo chake cha usiku ni jambo bora mno. Vitu vyote hivi vinapatikana katika usiku huu na mchana mmoja. Ukivifanya thamani yake ni kama vile ni zaidi ya ibada iliyofanywa na mtu miaka 83. Kwa hiyo wao walitumia umri huo, lakini wewe unatumia siku moja tu, lakini kwa chungu ya nani? Kwa chungu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khairu min alfi shahr, kwa ni bora zaidi kuliko hata miezi 1000 usiku huu. Iweje ndugu zangu, twalinganiana, twaambiana kwamba tukeshe haswa linapofika katika kumi la mwisho kama vile alivyokesha Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu yeye alikuwa ikifika ile kumi la mwisho anafunga kibwebwe tena kazabuti kwa ajili ya kufanya ibada. Wewe likifika kumi la mwisho ndo kwanza makorokoro kichwani kibao yamejazana, haswa ya watoto wako, ya mke wako, na maanisha maguo ya sikukuu na maandalizi ya sikukuu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kumi la mwisho ndio utakao ujipange zaidi kuliko ni huko tutakuja kuona. Kwa hivyo basi ndugu zanguni, fa idha kanat lailatul qadri ya'muru Allah ta'ala Jibril alayhi salam. Inapofika ile siku sasa ya Lailatul Qadri, Allah subhanahu wa ta'ala humwamrisha Jibril, fayahbitu ila al-ardi, kutelemka katika ardhi yetu, wa ma'al malaika, akiwa pamoja na malaika wengine. Fab'atha Jibril ma'al malaikati fi hadhihi al-umma, bas hutafuta tafuta Jibril na malaika wengine kutafuta watu ambao, na akiwakuta watu hao, fayusalimuna, basi huwasalimia, ala kulli, juu ya kila mtu ambaye, yani huyu anayesalimiwa ni kila yule ambaye qaimun, amesimama iwe kwa kuswali, wa qa'idun, amekaa iwe kwa kuswali ama kwa mambo mengine, wa musalli au kwa kuswali, wa dhakiru, na anayemdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, humsalimia. Malaika wanazagaa dunia nzima, hushuka pale katika mji wa Maka na hukita bendera ya kijani pale. Hawa mababu zetu tunaita madarweshi, bendera ile rangi ya kijani ni rangi ya janna. Kwa hukita ile bendera na malaika husambaa kote. Tuachane huko kwenye bendera, tutawatoa watu na mwisho wa siku lisilokuwa makusudio ndio litavuma, alafu haya yenye makusudio yataachwa. Kwa hiyo hao wakishuka huwasalimia wale watu, wayusafihunahum, na huwapa mikono, japokuwa hujui kama umepewa mkono na malaika siku hiyo ya Lailatul Qadri. Wayuminuna ala duaihim hatta yatla alfajri, na huitikia ami wale malaika kutokana na dua ambazo zinazoombwa na wale watu waliokusanyika, imma katika msikiti, imma nyumbani kwako, imma popote pale, lakini pa khairati ukawa unafanya mambo ya khairati, ukawa unaomba dua, malaika wanasema amin, amin, amin.
Na jambo lolote litakalosema amin na malaika, basi hilo limekubaliwa moja kwa moja. Na ndio maana tunakatazwa pia katika maiti zetu zisitajwe aibu zao, tajeni mema yao, kwa sababu kuna malaika wanasema amin. Sasa ukisema bana huyu maiti alikuwa mlevi, amin, mali imekubalika, hilo limepita. Kwa hiyo unamchoma mwenzio. Kwa hiyo malaika wanaposema amin, basi ni baraka kwetu, na zile dua zinakuwa zenye kukubaliwa ndani ya usiku ule, hatta yatlu alfajri, mpaka ichomoza alfajiri. Thumma nada Jibril, kisha atanadi Jibril baada ya kuchomoza alfajiri, ya maashara almalaika, enyi makundi ya malaika, arrahil arrahil, hebu tuondokeni, muda huu tayari. Anakusanya malaika wote walioshuka duniani. Hii hata kama msikiti utakuwa porini kiasi gani, unapopajua na usipopajua, basi malaika watafikiwa tu watu hao. Tuondokeni sababu muda umefika. Fayaquluna almalaika, malaika lakini watasema ya Jibrila, ma sanaa Allahu fi hajati almu'minin min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kuondoka, hebu tuambie kwanza Jibril, hii Mwenyezi Mungu ametengeneza nini? Amefanya nini? Amewajibu nini haja zao hawa ummati Muhammad sallam? Amewajibu nini? Hebu tuambie. Fayaqulu Jibril atasema inna Allaha nadhara ilaihim. Kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala amewatazama watu hao kwa jicho la rehma, amewatazama watu hao. Wa afa anhum, na amewasamehe. Wa ghafara lahum, kwa maana moja, lakini kwa maana tofauti pia tuchukue hivyo hivyo kwamba amewasamehe wote na amewatazama kwa jicho la rehma kabisa. Sasa maajabu na msiba mzito upo kwetu sisi ambao tuliopiganiwa kheri hii na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ili tupate fadhila usiku mmoja ulinganishwe zaidi ya miaka 83. Hatupo tayari kukesha katika kuitafuta Lailatul Qadr, hatupo tayari. Tunapiganiwa na Mtume Muhammad sallam vizuri ili tupate kheri hizo, lakini wenyewe hatujijui. Mtu hayuko tayari kumwacha mke wake na kuja msikitini. Lailatul Qadr watu wanaona kama ni kwa ajili ya watu fulani, na wengineo wanathubutu kuona kwamba hawapiga kelele hawana kazi hao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu, tafuta hizi khairi. Hebu tumetoa mfano mmoja kama tulivyotoa ule wa qiyamul wa kufanya ibada. Ishi miaka 60 lakini utajikuta umefanya ibada wewe ndani ya miaka 10 tu au miaka 9, miaka 8. Itakunufaisha na kitu gani? Kuna vitu vya kuondoa kama hivyo tulivyoviondoa vile. Iko hivyo tu. Muda ule unakuwa upo katika khairi umeupoteza, ukilala pale ovyo. Ukienda kupiga story huko zimeisha, kuanzia mwaka mmoja mpaka mingapi ndo hakuna chochote. Sasa ukipata hii ni golden chance, ni nafasi ya dhahabu ndugu yangu. Inapofika chukulia hatua, usiangalie nani yupo nani hayupo. Watu wengi kama haswa katika kituo chetu wakija basi wakikuta vijana yeye akiwa mzee, mzee mimi peke yangu tu. Ala, kila mtu na kaburi lake ati. Kila mtu na kaburi lake. Wewe pambana wewe. Ukuta vijana watupu sio sababu ya wewe eti mzee usiwepo, huyo ndo mwingine nikalale wewe. Siku ya kiyama yahshuru nasu fi sa'idi wahidin fayunadi munadi aina alladhina kanat tatajafa junubuhum anil madaji. Watu watasimamishwa katika uwanja mmoja, alafu atanadi mwenye dhamana ya kunadi, atasema kwamba wako wapi wale ambao tatajafa junubuhum anil madaji'i, waliokuwa wakizinyanyua mbavu zao kutoka katika matandiko yao. Fayaqumuna wahum qalilu, watasimama watu hao nao wakiwa wachache sana. Mwisho fayadkhuluna jannata bighairi hisabi, watu hao wataingia janna pasi na kwa hisabu. Je, wewe hutaki kuingia janna bila hesabu? Maana yake ni nini? Wale ambao walikuwa wakisimama qiyamul laili kuanzia mwezi huu wa Ramadhani, haswa qiyamul laili kikubwa ni siku hii moja tu ya Lailatul Qadri na kuendelea. Usimame siku hii ya Lailatul Qadri na uendelee pia, uwe una kawaida ya kusimama qiyamul laili. Watu hawa wana nafasi ya kuingia peponi pasi na kuwa na hesabu. Wewe hutaki kuingia janna pasi na hesabu? Kama unataka basi fanya hivyo.
Na kama bado hujaanza basi anza. Ndugu yangu, tafakar kaifa anta idha qama yawm alwa'id. Hebu waza, fikiri, tafakari, vipi utakaposimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, utakuwaje? Kwa swala tano tu. Swala tano ni lazima, usiposwali anakuadhibu. Swala tano hizi ni lazima uswali. Swala tano inahitaji kuongeza nyongeza, ndio hizi golden chance tumepewa haswa katika mwezi huu na hasa katika kumi hili tunaloelekea. Ni lazima uongeze vitu hivyo. Kwa hiyo ufikiria, kama huvitaki hivi, hebu fikiria siku ambayo tukisimamishwa siku ya Kiyama, hali yako itakuwaje? Watu wataingia janna bila hesabu, wao wako juu kwenye magorofa wanakutazameni nyie katika viwanja vya Kiyama, wanasubiri thawabu zako zipimwe. Mbaya zaidi, dhambi kama vile milima ya Kilimanjaro, alafu thawabu katika kisado, huwezi kupona. Maneno kama haya, hebu chukulia hatua mapema ili yasije yakakugharimu. Au idha wudhi'ta bibaitin la sahiba fihi wala wadud. Tafakari pia, vipi siku ambayo utakayowekwa katika nyumba ambayo haina rafiki wala mpenzi. Marafiki ndio wanaotuharibu, lakini ukifa ukiwa katika kaburi, rafiki hutokuwa naye. Wapenzi wetu ndio wanaotuharibu. Ukifa ukiwa katika mwanandani, hutokuwa na huyo mpenzi. Kama mwanaume, basi mpenzi wako huko duniani ataolewa na mwanaume mwingine pia kama wewe ulivyokuwa, na atamfanya vile vile kama ulivyokuwa ukimfanya mpenzi wako. Na kama mwanamke ndio hivyo hivyo pia, utazikwa na yule mpenzi wako pia naye atapata kuoa mwanamke mwingine. Sasa kuna haja gani? Waza vipi itakapokuwa utakavyowekwa wewe siku ya katika kaburi lako utakuwaje? Utakuwa na hali gani? Ya wazi hayo. Na tunaambiwa katika kaburi kuna mabalaa makubwa na kuna kheri kubwa. Wewe utakavyoweka itakuwaje? Uchukua hatua, usishangae. Sio muda wa kushangaa huu. Muda huu ni wa kheri. Kuna ufasaha mkubwa kabisa wa uzungumzaji. Kwa nini bado uko nyuma? Kuna mafasaha kuzungumza. Kuna watu ambao ni waliobobea katika kutoa mawaidha, ukiwasikiliza na ukawaelewa, unaelewa, lakini kufanyia kazi hutaki. Oh, ndugu zangu, siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu design kama hizi ambao ni wagumu kuelewa hapa duniani, Mwenyezi Mungu atawazodoa au kama vile atawapa mipasho vile, lakini ndo hali halisi kwamba umeambiwa hiki umekataa, umeambiwa hiki umekataa. Anasema katika aya moja inasema kwamba laqad kunta fi ghaflatin min hadha, nyie ama wewe ulikuwa umeghafirika kutokana na siku hii ya leo, siku ya Kiyama ambayo tayari ushasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakwambia hivi, wewe ulighafirika kutokana na siku ya leo, ulikuwa hovyo kabisa, kila ukiambiwa kwamba bana kuna hiki kuna hiki, wewe huna mpango nacho. Fakashafna anka ghitaaka, basi leo tunaondoa vile vizibo vilivyokuwa katika macho yako au katika macho yenu. Fakashafna anka ghitaaka, tunaondoa ile mifuniko. Macho yetu haya hayaoni ule uhalisia, na ndio maana nakwambia katika kaburi kuna majoka, kuna mange, huwezi kuyaona kwa macho ya kawaida. Siku ya Kiyama kuna adhabu hii na hii katika uwanja wa Kiyama, hauwezi kuamini. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fakashafna anka ghitaaka, tunaondoa sisi vile vizuizi ambavyo mlivyokuwa labda vinakufanyeni msione. Fabasaruka al-yawma hadid, basi mtaiona hii siku ya leo ni ngumu, ni nzito, kila unakokimbilia hakufai. Ukienda huku mtihani, ukienda huku mtihani, roho iko juu juu. Leo tutokie balaa hapa, radi tu za mvua hizi ambazo zinazotupiga ndani labda ya dakika moja, si sekunde 60, dakika moja ziambatane tu, zibutuke butuke tu, kila mmoja bila shaka anaingiwa na hofu na moyo unakwenda mbio. Ndio siku hiyo. Tumcheni Allah ndugu zanguni. I'takifu, basi hebu kaeni itikafu ndugu zanguni. Kwa kumalizia, kaeni itikafu walau lailata fil ashri al awakhir, lau hata siku moja tu katika hili kumi la mwisho tunaloingia. Leo ni mwezi 20, jua likizama mwezi 21, basi kaa itikafu hata siku moja basi, kama hizi siku 10 zote uzitaki, kwa sababu ukikaa siku moja kuna utamu utaupata, kama yule msemaji kule aliposema, ahlul laili ashaddu ladhati min ahli lahwi fi lahwihim, watu wa usiku bwana wana ladha tamu sana Kulikoni watu wa michezo wanapokuwa katika michezo yao. Watu wanaosimama qiyamul laili wana raha. Kuna raha kubwa sana kusimama usiku. Unaswali, unamuomba Allah, kuna raha nzito, unaongea na Mungu. Kulikoni hata watu wanaoshabikia Simba na Yanga na kupiga kelele goli linapoingia. Hawana raha wale kama watu wa usiku. Kwa hiyo ukianza na siku moja, huenda basi Mwenyezi Mungu atasababisha uendelee kusimama. Kwa hiyo simama basi walau hata siku moja katika kumi hili la mwisho. Wala siyaman fil autar, na hasa hasa basi kama mvivu wewe vizia basi katika zile siku za witri, mwezi 21, 23, 25, 27, 29, vizia hizo basi. Usikae tu na mkeo, muongo huyo hakupendi. Oh, tutakwenda sehemu zingine hapa. Kwa hiyo simama katika simu hizo ama katika sehemu hizo. Hadha awanu afdalu min almadhi, wakati huu wa kumi la mwisho ni bora zaidi kulikoni wakati uliopita katika mwezi wa Ramadhani. Ili siku kumi za mwisho zilizobaki ni bora zaidi kulikoni siku zilizopita, yani khairum min al-20 qablaha, hizi siku 10 ni bora kulikoni siku 20 zilizopita. Tunamalizia leo siku 20. Siku 20 zilizopita sio bora kulikoni siku 10 ambazo tutakuja kuzianza. Na ndio maana Mtume alikuwa anapambana sana katika siku hizi. Fala tarda an takuna maghbunan, basi usije ukaridhia ukakubali kuwa na wewe miongoni mwa wenye kunyimwa. Tamurru alaika layali wala tubali, alafu ukakupita usiku wa Lailatul Qadr bila kujali. Usikubali kwa hivyo eti na wewe unyimwe zile fadhila za Lailatul Qadr. Usije ukakesha ama usikeshe popote pale ulipo, usije ukakubali. Fala taghurannaka alhayatu dunya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema uhai huu wa ulimwengu usije ukakudanganyeni. Makorokoro mengi tumejaza kichwani, yasije yakawadanganya mkaacha khairi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu la yatrudu man qaraa babahu, na Mwenyezi Mungu ndugu yangu wala hamfukuzi yule ambaye mwenye kugonga mlango wake, hata kama utakuwa umeua watu 100, muombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa kheri hizo tulizozitaja. Hata kama utakuwa mchawi miaka 60, rudi muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Bal yaftahu laka albaba, na ukirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakufungulia mlango wake. Wa yu'tika talabataka, na atakupa wewe lile ambalo jambo unalolitaka, ni matakwa yako. Talabataka ni yale matakwa yako, atakujalia, atakupatia. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kwamba man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa sunna wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-bayyinati wal hikma wastaghfirullaha fastaghfiruhu innahu kana lil awwabina ghaffara. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-mukhtar wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad safwatul abrar wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah sayyidis sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Akthiru min as-sadaqati wal istighfar was salatu was salam ala khairil bashar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil arba'ati al-khulafa'i أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب Wa Sayyidina Uthman ibn Affan wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati innaka sami'un qaribun mujibud da'awati. Wa asimna Allahumma fima baqiya min umrina wa askinna jannata u'idat lil muttaqin. Da'awahum fiha subhanaka Allahumma tahiyyatun fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salat.